Katika mwendelezo wa kujiandaa na maandalizi ya ligi ya mkoa, timu ya University of Iringa UoI FC imecheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Lipuli FC katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Mkwawa, huku dakika 90 zikimalizika kwa Lipuli FC 2 na UoI FC 2. Baada ya mechi kumalizika, tulifanikiwa kupata mahojiano na makocha pamoja na manahodha wa pande zote mbili, na wao walikuwa na haya ya kuzungumza.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu sisi tulikuwa tuna game plan kwa ajili ya kucheza na Lipuli. Kwa nini game yetu plan ilikuwa najua hawa ni watu wanao uwezo wa kucheza mpira. Kwa hivyo na sisi tukaandaa vijana kwenye pattern ambayo tunaweza tukazuia ile mikimbio na mipira ya pasi mpenyezo. Ndio tulichokifanya. Kwa hiyo kama utaona kipindi cha kwanza tulikuwa tukicheza kwa mfumo huo, mbele tukichezesha force number 9 ambaye alikuwa na uwezo kuchezea mpira na ku attack where necessary. Sasa kipindi cha pili kama uliweza kusikia tulibadilika, tukaona kwamba well tunaweza kucheza nao kwa sababu mwanzo ilikuwa ni kutengeneza ile psychological stability, na kipindi cha pili tuliposema tunaweza kucheza nao, tukaamua kucheza mpira wa free, waje na si twende, na kama unavyoona game ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo sisi tumeona kuna mambo mengi ya kurekebisha, lakini kwetu sisi hii ni kitu kizuri kwa sababu we know for sure kwamba tarehe 23 tutapoanza game zetu tutakuwa kwenye nafasi nzuri sana ya kwenda kucheza. Yeah.
Timu ya Lipuli ilikuwa inaonekana inamiliki sana mpira, lakini nyinyi mlikuwa mcheza sana kwa kuwa kama mnawategea, lakini imeweza pia kutoa sare kwa mabao mawili. Nini ambayo ilikuwa ni tekniki yao katika mchezo huu?
No, the thing is unapocheza na timu kubwa kama ile lazima uwe makini. Tunaweza sisi kucheza wao kwa kushambulia, lakini tulichosema tupunguze zile nafasi ya kupitisha zile passes. Kama umeona magoli yote ambayo wamepata hawa ni hizo set pieces. Tunazungumza penalty na ile foul iliyotokea ambayo giza ilikuwa imeshaenda sana. Kwetu sisi tumeona ni kitu positive, lakini ni vile tulikuwa tumejiandaa, tulikuwa tunajua nini tunafanya kwa kuweza kutuliza na kucheza where necessary na kuweza kama tunapata nafasi tunafunga, na ndicho kilichotokea. Sisi nafasi yetu tukipata tunafunga, na hiyo ndio message clear, tukipata nafasi tutakufunga.
Uwezo wa timu katika kuelekea katika mashindano ya mbele pia umeionaje?
So far so good, ni progress, lakini tuko makini, tunaendelea kufanya mazoezi kuweza kuona jinsi gani tunaweza tukamaliza.
Asante sana.
Asante.
Asante sana kocha. Captain.
Kwa majina anaitwa Jafet Magoa, kapteni wa timu ya chuo kikuu cha Iringa. Mchezo ulikuwa mzuri ukizingatia kwamba uko mbele tuna mashindano mengi kama timu ya chuo. Kwa hiyo mchezo wa leo ulikuwa ni kuangalia hali ya timu ipoje. Kutokana na kwamba tumesha train sana, tumekuwa na mifumo mingi ametupatia mwalimu. Kwa hiyo game ya leo ilikuwa ni moja ya game ambayo tunahitaji kutumia hiyo mifumo ili tujue timu imefikia katika hatua gani.
Wewe kama captain, shida gani ambayo ilikuwa ndani ya wachezaji kwa ajili ya kurudisha katika hamasa ya kucheza vizuri?
Changamoto inakuja, Lipuli ni timu kubwa tofauti na sisi, wana experience kubwa wachezaji wao wengi na wakwetu. Kwa hiyo ilihitaji kutuliza tempa wachezaji wangu ili tucheze vizuri, na hiyo ilifanikiwa. Tuliweza kutuliza, tukacheza kwa nidhamu, kwa kuheshimu na tumepata matokeo haya ya draw.
Morali ya wachezaji katika uwanja pia ulionaje?
Morali ni kubwa kutokana na kwamba tunacheza na timu iliyotuzidi, ni tofauti na sisi. Kwa hiyo morali yetu ilikuwa kubwa, lakini na kuheshimu pia kulikuwepo.
Nini ambacho unakwenda kuambia sasa mashabiki pamoja na wachezaji kwa ujumla katika kuelekea mashindano ya mbele?
Mashabiki na wachezaji tunawaahidi mazuri, timu iko vizuri, tutafanya vizuri, tutawafurahisha hapo mbele.
Asante sana kaka.
Asante.
Kocha Amri Saidi, Lipuli FC. Sisi kama Lipuli leo tulikuwa tuna mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya timu ya Chuo Tumaini kwa sababu kuwaweka vizuri wachezaji wetu kiakili na kuangalia maendeleo ya wachezaji wengi wengi, kwa sababu tuna kikosi kikubwa kipana. Kwa hiyo tunajaribu kutumia kila siku wachezaji wengine kutoka kwenye game, wengine pia wanapata mechi za kirafiki. Nacheza mechi za kirafiki mara kwa mara ili kuona uwezekano wa kupata mibadala ya wachezaji wengine ambao wanaweza kuingia kwenye kile kikosi ambacho kinacheza. Lakini kwetu sisi ni faraja kubwa kwa sababu hawa vijana bado wadogo kama unavyowaona, wengi hawajacheza cheza mashindano makubwa, lakini mechi kama hii kwetu ni nzuri na kwangu mimi ni nzuri kwa sababu inawajenga wachezaji wangu kujiamini na pia inawapa uzoefu wa kucheza cheza mechi baadhi ya wachezaji ambao sijawatumia kwenye michezo ya ligi.
Timu ambayo umecheza nayo umeweza kuionaje wewe kama kocha pia?
Ni timu nzuri, pamoja na kwamba tumecheza game kama fani tu, lakini timu nzuri, sio mbaya, ni timu nzuri, wamenipa mazoezi, wameona wanakimbia vizuri, wako wepesi na nini, wachezaji wangu pia wameweza ku maintain hiyo hali, wanacheza vizuri, lakini kile nilichokuwa nakitarajia mimi ni kuona wachezaji wangu wanajiamini na wana speed, na mwenyewe umeona speed sio mbaya, na wachezaji wangu wanajenga ile kujiamini. Kwa hiyo mimi kuna kitu ambacho nilichokuwa nimekiona, nimefarijika nacho, na nasema bado nitatafuta tena mechi kama hizi kwa ajili ya kuwaweka vizuri tena vijana wangu.
Katika kipindi cha kwanza mlikuwa mcheza kwa pesi ya chini. Kipindi cha pili imeonekana kuja kwa pesi hata kama kwa tayari imeshafunga. Nini ambacho unaweza kuambia wachezaji katika baada ya mapumziko?
Kipindi cha pili unaona wachezaji wangu wengi, kwanza wale walioanza wengi walikuwa hawapati pati sana mechi, na unaona hata kadri nilivyokuwa nafanya mabadiliko na ndio spidi ndio ilikuwa inazidi kwenda. Kwa hiyo ndio maana unaona najaribu kutafuta mechi nyingi kwa ajili ya kuwajenga ili nitengeneze hiyo spidi. Mimi nasema wachezaji wangu wote ni wazuri, kwa hiyo najaribu kuwaandaa na hawa wengine ambao umeona wamecheza leo, najaribu kuwaandaa kuwaleta ili kuingia kwenye ile system ya timu nzima. Kwa hiyo kikubwa zaidi sisi tuliwaambia tu waende wakacheze mpira, yaani hatukufuatilia matokeo.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Okay, jina langu naitwa Wilfred Nguruwe. Kusema kweli mchezo wa leo ulikuwa mzuri, ni mchezo wenye ushindani, ni kitu ambacho hatukutegemea kutoka kwa wanachuo. Wametupatia changamoto na wametufunza kitu kwenye mechi ya leo.
Timu ambayo umeweza kucheza nayo pia umeweza kuionaje moja kwa ujumla?
Naam.
Timu ambayo umeweza kucheza nayo, timu ya chuo umeweza kuionaje? Imeweza kupatia changamoto?
Ya, timu iko vizuri, imetupatia changamoto. Yaani changamoto tumeipenda kwamba ni watu wenye upinzani. Ukiangalia kwa hali ya kawaida unaweza kusema kwamba ni watu ambao unaweza kuwadharau, lakini wakija ukicheza nao ndio unajua kwamba ni mafundi wako wengi. Kwa hiyo ni kitu ambacho umetupatia changamoto sana siku ya leo.
Timu kwa ujumla, timu yenu imeweza kujiandaa kuja kufanya vizuri katika mashindano haya.
Yaani kwa timu yetu tumejiandaa vizuri sana kwenye haya mashindano ya ligi daraja ya pili, na mpaka sasa tumecheza mechi 5, hatujapoteza mchezo hata mmoja, tunaongoza kundi na tunaendelea na tunajiandaa na mechi ambayo inafuata ambayo tunaenda kucheza Mbeya na Boma FC. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri, na kwa mechi ya leo kidogo imeweza kupata changamoto kuangalia makosa yote ambayo yamefanyika uwanjani. Kwa hiyo mwalimu ameona, kwa atafanyia kazi.
Mashabiki wa Iringa unawaambia nini katika kwenda kuwapatia hamasa?
Mashabiki wa Iringa wasife moyo, timu yao tunahakikisha kwamba tunairudisha pale ambapo wanapohitajia wao kuwepo, pale ilipokuwepo. Kwa hiyo sisi tutairudisha. Kwa hiyo wawe na imani na sisi, watusapoti, tutafanya vizuri.
Asante sana kaka. Shukrani.
Nikiwa katika chuo kikuu cha Mkwawa baada ya dakika 90 kumalizika mtanange kati wa UoI FC pamoja na Lipuli FC. Mtanange umekwisha kwa wao wote kutoka sare ya mabao 2-2, mabao ya Lipuli yakifungwa na Andrew pamoja na Nasri, huku mabao ya UoI FC yakifungwa na Justin Ngemi pamoja na Paul Boniface. Huu ni mwendelezo wa makala ya kuelekea ushiriki wa UoI FC kwenye ligi daraja la tatu ama ligi ya mkoa.
Kesho nitachukua. Kesho pale pale ITV nakupatia.
Ulikuwa nami Baraka Johannes. Hii ni UoI TV, tulonge kidigitali.